Kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini niseme tu kwamba ni furaha kukutana na nyinyi tena kwa mara nyingine tena katika uwanda wa masumbwi, na nitumie nafasi hii kuwapongeza waandishi na vyombo vyote vya habari kutokana na sapoti na mchango mkubwa ambao imeuonyesha katika pambano la tarehe 14 pale Mlimani City, ambapo mapinduzi ya ngumi tuliyazindua rasmi, na nyinyi ni sehemu ya hayo mapinduzi ya ngumi. Kwa hiyo nawashukuru sana wote na wadau wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika uzinduzi ule wa mapinduzi katika ngumi, na sasa tunaendeleza yale mapinduzi ambayo tumeyafanya. Na nyinyi kama wadau wakubwa tukaona tuwaite, tuwashirikishe mkiwa watu wa kwanza kabisa katika hili jambo kwamba mapinduzi yanaendelea. Na safari hii au kwa siku ya leo tumeandaa kitu ambacho tunaita usiku wa mabingwa. Tunajua kabisa kuna mabondia wetu wengi sana hapa Tanzania, lakini wapo mabingwa. Tunajua kabisa kuna mabondia wengi hapa nchini Tanzania, lakini kwa nini tusitambue kazi kubwa ambao wao wamekuwa wakiifanya? Tumeona tuandae siku ambayo itaita usiku wa mabingwa, na usiku wa mabingwa utafanyika tarehe 26 mwezi wa 12 ambao ni siku ya Boxing Day. Kwa hiyo niwaambie tu washabiki, wapenzi wa ngumi na wale wote ambao wanapenda ngumi, safari hii katika historia tunaenda kuweka historia nyingine tarehe 26 mwezi wa 12 ambapo tutawaweka katika ulingo mabingwa wetu hapa nchini Tanzania. Tunapozungumzia mabingwa hapa Tanzania, hatuwezi kuacha kuwataja mabondia kama TWAHA Kiduku, hatuwezi kuacha kumtaja bondia kama Mfaume Mfaume, hatuwezi kuacha kumtaja bondia kama DULLAH MBABE au Abdalla Paziwazi. Hatuwezi kuzungumzia mabingwa kama hatukumzungumzia Tony Rashid, lakini pia hatuwezi kuacha kuzungumzia mabingwa, hatuwezi kumwacha bondia kama Selemani Kidunda, ambako mambo makubwa aliyofanya kule amacha yameonekana na yeye anafaa na anastahili kuingia katika historia ya mabingwa. Lakini pia bondia mwingine ni wanaita Mkali Suma ama Ismail Galiatano, ambao pambano lake tarehe 14 ameonyesha mchezo mzuri na watu wanatamani kumuona kila siku. Kwa hii ni mwanzo au mwendelezo wa yale mapinduzi ambayo tumeanza. Na sasa tunaanza na mmoja kati ya mabondia ambao atakuwepo siku hiyo, na niseme tu mpaka sasa hivi mashabiki wenyewe watasema nani main card, kwa sababu mapambano yote ni main card. Kwa haya ni mapinduzi mengine ya ngumi. Kwa hiyo wa kwanza nimkaribishe Mfaume Mfaume ambaye watu mashabiki wamemmisi kwenye ngumi muda mrefu, ambaye yeye atasaini, lakini pia tutajua bondia ambaye anacheza naye tarehe 26 mwezi wa 12.
Freshi. Asante. Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia ningependa kutoa shukrani nyingi kwa nyinyi waandishi wa habari mmeweza kujitokeza katika viwanja hivi vya 361. Kikubwa zaidi kwamba tunashukuru uwepo wenu. Sisi ni mabondia wa Tanzania na kama alivyozungumza promoter kwamba ni usiku wa mabingwa. Naamini nipo fiti, Watanzania wengi walikuwa wananisubiri kwa hamu ili ningeweza kukutana na Tina Mpei, lakini mwisho wa siku mpaka sasa hivi ile pambano alijakaa sawa. Kwa hiyo promoter ameona kwa sababu nipo fiti na nimekaa kambi muda mrefu, ameamua kuniandalia pambano tarehe 26 mwezi wa 12, itakuwa ni siku ya Boxing Day. Nadhani yeye mwenyewe atazungumza itakuwa ni wapi, ukumbi wapi na bondia ni bondia gani ambaye nitakayecheza naye. Lakini ni bondia kutoka nje. Nipo fiti nikiwa chini ya usimamizi wangu, usimamizi wa kocha wangu Lama Ja na timu yangu Narcos inanisimamia vizuri. Na promoter ningemuomba aniletee bondia yoyote, sio huyu tu Chikondi Makawa kutoka Malawi. Hata akiniletea Manny Pacquiao, Floyd Mayweather. Mimi ni bondia ambaye na mikono miwili na ninafanya mazoezi, niko fiti muda wote. Sio Chikondi Makawa tu, yoyote hata Pacquiao aje katika viwanja hivi vya Tanzania, kwa sababu nimecheza fight nyingi nje ya nchi na hapa ndani, na sasa hivi ni bingwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo nipo fiti, nipo fiti kama chuma. Kwa hiyo naamini Watanzania na wapenzi wa boxing wakae mkao wa kula ili kuangalia mapafu ya mbwa nini nawaletea. Sasa hivi nakuja na mapigo mapya.
One inch punch, nadhani wengi mmefuatilia ile mapigo one inch punch, unamgusa hapa mtu anaangukia upande wa pili. Kwa hiyo asante sana promoter kuweza kunipa nafasi na kwa kupewa dhamana kupeperusha bendera ya Tanzania. Kazi kazi.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, na vile vile nawashukuru wadau wote hususani vyombo vya habari mkitufuatilia katika michezo na mpaka hapa tulipofikia mpaka hivi sasa. Na vile vile napenda kumshukuru waziri wetu wa michezo. Najua ni mtu mmoja muhimu sana kusababisha ngumi za kulipwa nchini Tanzania, kupeleka mswada bungeni na sisi kutambulika kiserikali. Ila nataka kuambia tu wa Tanzania, tarehe 26 mwezi wa 12 narudi tena. Mzaramo Kalonga kubwera tena, nobwera tena. Tukutane tarehe 26. Pia kutoka
Malawi anaitwa Eric Mwenda.
Zimbabwe, Malawi,
Malawi.
anaitwa Eric Mwenda kutoka Malawi. Tacheza pambano la raundi 10. Naweza nikasema hii mechi ya tarehe 26 ni kweli usiku wa mabingwa. Kwa maana hiyo tunakutanika kwa mabingwa wote wa Tanzania kama Abdalla Pazi ambaye anashikilia mikanda zaidi ya 4 niliyokuwa nayo. Kwa hiyo tarehe 26 namsambaratisha tena Malawi. Dua zenu, tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante na napenda kuwashukuru Watanzania kwa sapoti ambayo nilipata tarehe 14, na nafikiri nadondoka tena katika ulingo tarehe 26 ambapo ndakupo natetea tena ubingwa wangu na Tinashe.
Jina anaitwa Limbani Masamba. Hii hapa, ngoja nikupe.
Na mara kwanza alikuwa amekimbia kimbia, ila sasa hivi kajaa. Nafikiri tarehe 26 Watanzania wataona ni nini ambacho nakifanya. Na napenda kuwashukuru sana kwa support yao ambao walinigei mara ya kwanza. Ila sasa hivi naamini Tinashe yeye akatisha hata raundi ya kwanza. Raundi ya kwanza tu nahakikisha nimemaliza mchezo. Na nafurahi kwa support ambayo tunaipata sasa hivi na wadhamini japokuwa wanajitokeza, ila ningependa kuomba wadhamini waendelee kujitokeza kwa wingi. Na nashukuru sana, asanteni.
Nawashukuru waandishi wa habari na vile vile nashukuru tena kwa kupata nafasi kama hii. Cha kwanza nimetumwa. Mimi kutumwa, nimetumwa na Jeshi la Wananchi nije kufanya kazi. Kwa hiyo naona kazi zangu zinaenda vizuri na leo napenda kutambulisha kwamba pambano langu linalokuja nacheza tena na Malawi ambaye anaitwa Limbashi.
Limbani Masamba.
Limbani Mashanga. Kwa hiyo hii naona ni fursa mojawapo nimepewa kuwakilisha nchi. Kwa hiyo nawapenda kuambia mashabiki wangu na Watanzania wote wajumuike na sisi pamoja, kwa sababu kazi tunaifanya ni nzuri. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi sana kuongea, ila tusubiri tu tarehe 26 muone kitu gani kinafanyika. Nashukuru sana.
Kwanza napenda kwa majina anaitwa Ismail Isaac Gariatano, ni mchezaji kutoka timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Ningependa kwanza kutoa shukrani kwa wadau wote wa ngumi kutokana na sapoti ambayo wametuonyesha katika mechi iliyopita tarehe 14 Mlimani City. Nashukuru sana kwa wote kwa ujumla. Na nimepata nafasi hii katika mechi ya tarehe 26 siku ya Boxing Day Disemba. Nitashiriki na napenda kuhakikishia washabiki na wadau wote wa ngumi kwamba nitaendelea kuonyesha mchezo mzuri na kwamba sitoangusha. Itakuwa zaidi ya nilivyocheza Mlimani City. Mwenyezi Mungu atajalia inshallah.
Lakini kama nilivyosema kwamba huu ni usiku wa mabingwa, kwa hiyo bado bingwa mmoja kutoka Morogoro bahati mbaya amechelewa, lakini atakapofika atasaini, na si mwingine anaitwa TWAHA KIDUKU ambaye yeye atacheza na Eric nani yule wa Kiduku.
TWAHA KIDUKU atacheza na Alex Kabungo. Alex, hebu ngoja nimtafute.
Tunamsubiri kama nilivyosema ni usiku wa mabingwa. Kwa hiyo tumebakiza bingwa mmoja ambaye ni TWAHA KIDUKU ambaye bahati mbaya leo amechelewa kutokana na kushiriki na majukumu ya kifamilia ambayo yalikuwa nje ya uwezo wetu, lakini alitakiwa kuwa hapa, lakini atafika na tutawaita ili kuja na yeye awathibitishie umma na sana. Lakini yeye atacheza na Alex Kabangu kutoka Kongo. Kwa hiyo hii ni listi ambayo tunaletea kuhusiana na mabingwa ambao watashika siku hiyo. Na kama atajitokeza bingwa mwingine Basi tutamweka hadharani ili kusudi tu tuwape radha wa Tanzania ya usiku wa mabingwa. Kwa hiyo niombe, hii ni fursa kwa wadhamini mbalimbali. Tuna mabondia wengi ambao kwa namna moja au nyingine wadhamini wanaweza kuingiza udhamini wao binafsi. Tunashukuru sana Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limetoa pia kibali kwa wadhamini hata kwa Selemani Kidunda, Ismail Galiatano. Kwa hiyo watu waje wawekeze, na tunaomba sasa hili pambano liko on, wadhamini wajitokeze ili tuwe na pambano zuri. Na pambano hili litafanyika Next Door Arena Masaki. Pambano litafanyika Next Door Arena Masaki. Asanteni.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.